Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, na kusalimu kwa jina la Bwana. Jina langu ni Reverend Bernard Mberi. Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Kama vile mnavyoona hapa mbele yangu na matawi, leo tunasherehekea ibada ama Jumapili ya mitende, inaitwa Palm Sunday kwa lugha ya mayai. Natamani tuombe ili tukazidi kujifunza kwa neno la leo. Baba wa mbinguni, nitumie kwa wanao ambao wanasikia ujumbe wa leo, ili Bwana ujumbe huu kalete manufaa katika maisha yetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tukisoma katika Zakaria mlango wa 9 na mstari wa 9 inasema kwamba furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Sasa wapendwa, katika ujumbe huu kama vile mnavyoona hapa mbele yangu, mambo ya Jumapili ya mitende ama Palm Sunday, tunakumbuka vile Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, na alipokuwa akiingia Yerusalemu tunaona ya kwamba kulikuwa na msafara mkubwa sana, na msafara wake huu, kwa sababu Yesu ni mpenda amani, ulikuwa ni msafara wa amani. Sasa Yesu akiwa ni mwokozi wetu, ujumbe, kichwa cha ujumbe nataka kiwe kwamba kumkaribisha Yesu katika mioyo yetu, maana mioyo yetu ndio Yerusalemu yetu ambayo tunatakana tumkaribishe Yesu. Hasa mpendwa, mahali ulipo, nataka nikuulize ya kwamba tukaweze kumkaribisha Yesu kama vile Yesu alivyokaribishwa pale Yerusalemu. Lakini tunaona wapendwa wa Yerusalemu pale walimkaribisha Yesu na baadaye wakawa vigeugeu. Sisi ambao tunasikia ujumbe huu wa leo, tunapomkaribisha Yesu maishani mwetu tusiwe vigeugeu, tusimgeuke Yesu, kwa sababu tunaona hapa walimwambia Yesu hosana, hosana. Na hosana maana yake it is an expression of joy, it is an expression of praise. Wanamsifu Mungu na baadaye wanasema, kwa sababu wameambiwa mambo ya ukweli, vile haitakani nyumba ya Bwana ifanyiwe, na wakaanza kusema huyu sasa ni wa kusulubiwa, asulubiwe. Lazima tujue ya kwamba Yesu tumpende katika hali zote, na wakati anatukemea basi tukubali kukemewa na tusigeuke na kusema kwamba basi tunaachana na mambo hayo na kugeukia mambo yetu, ama kumgeuka Yesu na kusema kwamba asulubiwe. Wakati mwingi tumemsulubisha Yesu hata kupitia matendo yetu, lakini ipendeze Mungu ya kwamba sisi, mimi na wewe, tubadilike. Na kipindi hiki cha kusema mambo ya amani, maana Yesu alikuwa ni mtu anayependa amani na haki. Basi pia katika viongozi wetu wa taifa la Kenya tunaendelea kuwauliza wawe watu wa amani. Na nataka niseme hapa Kenya ama mahali popote, mwanadamu yeyote ambaye haongozwi na Mungu ama na Roho wa Mungu hawezi kufanya maandamano ya amani. Hapa tunaona ya kwamba kulikuwa na maandamano ya amani. It was a peaceful demonstration kwa hawa ambao walikuwa wanafuatana na Yesu, maana Yesu ni mpenda haki. Basi hata tunauliza viongozi wetu wawe watu wa kupenda haki, wawe ni watu ambao watakuwa wanyenyekevu, wasiwe na kiburi, maana kiburi haitatusaidia. Tunaona Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alionyesha unyenyekevu sana. Akapanda punda, angekuwa na uwezo wa kupanda farasi, lakini yeye akaonyesha unyenyekevu. Ni kuuliza viongozi wetu mahali walipo, wakaendelee kuonyesha unyenyekevu, wakaendelee kuwa role models hata kwa wale ambao ni wale ambao wanawaongoza. Tuwe watu wa kupenda haki, watu wa kuleta amani, na kama vile Yesu alivyofanya, basi liwe jukumu letu na sisi wengine tukubali Yesu awe mwokozi wa maisha yetu kipindi hiki cha ibada ya mitende. Tusiwe leo tunamfurahia Yesu kwa vile anatubariki na baraka mbalimbali, lakini baraka zikiacha kukuja kwetu tunaanza kuachana na sheria za Mungu, tunaanza kushika mambo yetu. Mungu atusaidie sana ya kwamba tushike sheria za Mungu katika hali zote, katika hali ya raha, katika hali ya shida, tukubali kukaa na Yesu, na mali Yesu anatukemea, tukubali atukemee ili jina lake likazidi kutukuka katika maisha yetu. Mwisho kabisa ni kuendelea kuuliza viongozi wetu wote wachukue mfano wa Yesu, ambaye Yesu alikuwa ni mpenda amani. Mahali popote ulipo, hata kama uko na wafuasi wako, uliza Mungu akusaidie sana. Aidha ni upande wa serikali ama upande ule wa upinzani. Tunauliza kwamba kuwe na peace and tranquility, kwa sababu mwananchi ndio anaumia na anatatizika sana. Tuondoe ubinafsi wetu na tukalete amani, kama vile Yesu Kristo ufalme wake na kuleta amani na kupenda amani, na pia kuhakikisha kwamba anafanya jukumu ambalo hakuna mtu atalalamika. Watu hawakumlalamikia Yesu, na mahali walilalamika ni mahali wao wenyewe walikuwa wanakemewa dhambi.
Hasa viongozi wetu tunawauliza kwa unyenyekevu wakachukue mfano wa Yesu wa kuleta amani, wa kuleta uwiano na kupenda haki, na pia tunaona Yesu alileta wokovu. Pia katika nchi yetu ya Kenya tunatamani wokovu uonekane, wokovu, watu wakombolewe kutokana na mambo ya economy. Economy yetu inahitaji wokovu, na viongozi wetu hawataweza kama hawataweza kumkaribisha Yesu katika Yerusalemu yao ambayo ni mioyo yao. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tunapomkaribisha Yesu katika Yerusalemu ambayo ni mioyo yetu. Na kesho ikiwa ni wiki ya Holy Week kuelekea mpaka siku ya Good Friday, tunaomba ya kwamba watu wakazidi kutazama, kuondokea mambo ya dhambi na kunyenyekea kwa Bwana ili Mungu akaendelee kusikia maombi yetu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.